Officer ambaye anauzia vijana wetu bangi hapa, any officer mwenye ana cause more problem, any officer mwenye ameunda kikundi kinaitwa P13 ambayo kinaibia watu hapa kwa maduka, wacha nikwambie, tutakuweka moto, tutakuweka. I am telling you, utaona watu hujaiona, and I am mobilized. I can spend millions just to deal with you. Na mimi nitakuanga tu kule naangalia tu, utadiliwa na wewe. We are going to deal with you squarely. Sini zindu zyaku kaunene yako tutuka, hakuna, haiwezekani. Hiyo haiwezekani na haitawezekana. Eh? OCS wetho wa mana isindu isu itoneke abana asikali asu maku meuthoja bangi na imwana isu musaũvĩtie na wĩkwatya nesa undu twadilie na andu ma muthanga twidili nginya na criminals isu mwaemwa aya Kawaya na ami ya udili na criminals isu ukatuma mundu tukamwikia taili. Yeah. We cannot have a situation where the police who are supposed to protect us from criminals become the criminals themselves. We cannot. And for avoidance of doubt, and the DCC and your team, the OCS here has become a criminal. Na si yeye peke yake, pia na askari wake ambao I believe yeye ndio anawatuma. And we are not just making accusations. We are dealing with realities here. On three key items. Ya kwanza, kwamba OCS na askari wake wao ndio wanauzia vijana bangi hapa. That is accusation number one. Wycliffe wa hapa Mbiuni Police Station. Huyu anauza bangi. Wa pili anaitwa Omondi, ni wa Mumbuni Police Post, anauza bangi. Mwingine anaitwa Matala, ni wa Kabaa Police Post, anauza bangi. Hao ni askari ambao wewe ati unashika mtu, wewe ni mtu ya nyumba kumi, ati umepata mtu anauza bangi, ati sasa unaenda kwa polisi ukaripoti, unapatana na Omondi, unapatana na Wycliffe ambao ndio wenye distributors. Sasa what are we even doing? Wewe OCS umekuja juzi hapa ukapata mimi nimepigana na watu ya mchanga. Walikuwa wanakuja watu 900 kwa malori, wamebeba mapanga, wanajaribu kubeba mchanga by force. Huku kulikuwa desert. Miaka 10 nimeng'ang'ana kurudisha area yetu iwe, mazingira iwe sawa, ndio watu wapate maji. Wewe umekuja juzi juzi na tamaa yako, umeanza hata kuuza mchanga yenye tuliweka hapo kwa police station. Shame on you. Shame on you.